Yes, ni aje? Imekuwa siku nzuri sana kwenye uzinduzi wa EP wa MC Jongo, na hapa tuko na mwenyekiti wa wasanii wilaya ya Kibaha mjini, Kambi. Mheshimiwa, mambo vipi?
Shogali.
Hongera sana bwana.
Asante sana.
Naona matunda, vijana wanaanza kuchangamkia fursa na kwa kweli imekuwa kitu kizuri sana. Kijana ni upcoming lakini amekuja na EP yake. Hii wewe unaizungumzaje?
Binafsi nampongeza sana, ni jambo kubwa. Ni jambo kubwa kwa upande wake kwa sababu ndio mara ya kwanza kufanya kitu kama hichi, na hata aliponiambia nikasema hapana, pamoja na mambo mengi na ni mbali, lakini nitafika.
Kabisa kabisa.
Yes.
Na hii imekuwa ni mwendelezo wako kuhakikisha kwamba kila tukio la kijana wako ambaye anatokea Kibaha lazima ufike. Huu moyo ni najiuliza, unajua kuna wengine unasikia nimemtuma mtu nimefanyaje, lakini wewe kila tukio lazima nikukute. Nataka uniambie tofauti yako wewe na watu wengine ikoje?
Hiyo ndo maana halisi ya uongozi ni wito, kwa sababu uongozi ni wito. Kwa hiyo unapoitwa sehemu fulani lazima uitike. Kwa hiyo mimi nikiitwa lazima nitike, lakini ukiona mtu umeitwa na bado unaanza kutoa dharura nyingi, tutakuwa na mashaka na uongozi wako. Wewe ndio utakuwa uongozi kwa ajili ya maslahi yako wewe binafsi.
Sio. Kuona kijana mdogo kawakusanya watu wengi namna hii pamejaa, sio jambo la kawaida ujue. Unajisikiaje ukiwa kama ambaye wewe ni kiongozi wake?
Yes, binafsi nimefurahi, anazidi kutuheshimisha na sikutarajia kiukweli kama nitakutana na watu wengi mpaka saa hizi saa 7 tuko na wazee wanafuatilia nini kinachoendelea hapa ukumbini. Binafsi nimpongeze sana, Mungu azidi kumsimamia katika jambo lake.
Tumeona viongozi wa serikali, viongozi pia wa chama, tumeona pia mheshimiwa diwani pia ametuma mwakilishi. Hii kwako inazungumza nini?
Yaani yote katika yote, bado mziki wetu unazidi kuheshimika. Viongozi wengi wamefika kwa sababu wanaamini kile tunachokifanya. Viongozi wengi wanafika kwa sababu ule ujanja ujanja wa kipindi kilichopita sasa hivi haupo. Sasa hivi watu wanaona vitu vinaenda, umeomba hiki umepatiwa na bado unafanyia kazi kile ambacho ulichokiombea.
Kabisa. Si kwenye mziki tu bali hata kwenye movie pia mabadiliko yamekuwepo. Tuzungumze kwenye hili, kumekuwepo na mambo mengi sana. Tupitishe ili si tumalizane na wewe mpaka sasa hivi. Sasa mikakati ikoje hapa Kibaha na mkoa kwa ujumla?
Yeah. Yes, binafsi nitaizungumzia Kibaha kwa sababu kila siku waga nasemaga yajayo yanafurahisha. Yaani yajayo yanafurahisha kwa maana yanafurahisha kwa sababu ni mazuri. Leo hii Kibaha tumeandaa kitu kikubwa sana ambacho kinawahusu wasanii. Tuna usiku wa tuzo za wasanii. Na hivi ninavyoongea watu wameshaanza kutuma kazi kwa ajili ya siku hiyo maalum ya jambo hilo. Kwa hiyo yajayo yanafurahisha, tunakuja na usiku wa tuzo za wasanii. Kila msanii hatujamwacha hata mmoja, kila anajiona msanii basi tumemgusa katika nafasi yake. Na kuna kategori nyingi sana katika usiku huo wa tuzo. Kwa hiyo binafsi naona Kibaha imezidi kuamka.
Na hiyo itakuwa kwa mara ya kwanza.
Yes, ni kwa mara ya kwanza, sio Kibaha mpaka mkoa wa Pwani, mkoa kwa ujumla. Kwa maana ni kitu ambacho tunaenda kufanya kitu kikubwa na cha kihistoria mwezi wa 11. Kwa hiyo usiku wa tuzo unakuja. Aidha uwe msanii wa kuigiza, wasilisha kazi yako. Unagombea msanii bora wa kike, wa kiume, tuma kazi yako. Unaimba aidha bongo flava au singeli, tuma kazi yako. Yaani chochote kile unachokifanya wewe, basi tuma mule. Ili
Neno la kumshauri sasa MC Jongo, kwa sababu tayari kashafanya project kubwa hii, una nini cha kumwambia na kumwasa pia?
jambo la kwanza ambalo namshauri, asivimbe baada ya kuona hili limekamilika na watu wameitika, asijione kwamba ameshamaliza. Safari bado ndio kwanza inaanza. Kwa kinachotakiwa azidi kukaza msuli, azidi kujishusha kwa watu, waendelee kumsapoti, umeona, azidi kufanya kazi na azidi kupambana sehemu tofauti tofauti. Mfano anapofanya kazi awe na utaratibu wa kufanya media tour ili aweze kujitangaza zaidi.
Mimi nikushukuru sana kwa muda wako
Asante sana, na nyinyi pia niwashukuru sana, maana kutoka mlikotoka hadi kufika hapa mna moyo wa kipekee sana, lakini mna mpango wa kuwatafutia kiwanja ndani ya hii Kibaha ili msiwe mnasumbuka sana.
ili tujenge kabisa.
Yes.
Yes, ni aje? Imekuwa siku nzuri sana kwenye uzinduzi wa EP wa MC Jongo, na hapa tuko na mwenyekiti wa wasanii wilaya ya Kibaha mjini, Kambi. Mheshimiwa, mambo vipi?
Shogali.
Hongera sana bwana.
Asante sana.
Naona matunda, vijana wanaanza kuchangamkia fursa na kwa kweli imekuwa kitu kizuri sana. Kijana ni upcoming lakini amekuja na EP yake. Hii wewe unaizungumzaje?
Binafsi nampongeza sana, ni jambo kubwa.
Ni jambo kubwa kwa upande wake, kwa sababu ndio mara ya kwanza kufanya kitu kama hichi, na hata aliponiambia nikasema hapana, pamoja na mambo mengi na ni mbali, lakini nitafika.
Kabisa kabisa.
Yes.
Na hii imekuwa ni mwendelezo wako kuhakikisha kwamba kila tukio la kijana wako ambaye anatokea Kibaha lazima ufike. Huu moyo ni najiuliza, unajua kuna wengine unasikia nimemtuma mtu nimefanyaje, lakini wewe kila tukio lazima nikukute. Nataka uniambie tofauti yako wewe na watu wengine ikoje?
Hiyo ndo maana halisi ya uongozi ni wito, kwa sababu uongozi ni wito. Kwa hiyo unapoitwa sehemu fulani lazima uitike. Kwa hiyo mimi nikiitwa lazima nitike, lakini ukiona mtu umeitwa na bado unaanza kutoa dharura nyingi, tutakuwa na mashaka na uongozi wako. Huenda utakuwa uongozi kwa ajili ya maslahi yako wewe binafsi.
Sio. Kuona kijana mdogo kawakusanya watu wengi namna hii pamejaa, sio jambo la kawaida ujue. Unajisikiaje ukiwa kama ambaye wewe ni kiongozi wake?
Yes, binafsi nimefurahi, anazidi kutuheshimisha na sikutarajia kiukweli kama nitakutana na watu wengi mpaka saa hizi saa 7 tuko na wazee wanafuatilia nini kinachoendelea hapa ukumbini. Binafsi nimpongeze sana, Mungu azidi kumsimamia katika jambo lake.
Tumeona viongozi wa serikali, viongozi pia wa chama, tumeona pia mheshimiwa diwani pia ametuma mwakilishi. Hii kwako inazungumza nini?
Yaani yote katika yote, bado mziki wetu unazidi kuheshimika. Viongozi wengi wamefika kwa sababu wanaamini kile tunachokifanya. Viongozi wengi wanafika kwa sababu ule ujanja ujanja wa kipindi kilichopita sasa hivi haupo. Sasa hivi watu wanaona vitu vinaenda, umeomba hiki umepatiwa na bado unafanyia kazi kile ambacho ulichokiombea.
Kabisa. Si kwenye mziki tu bali hata kwenye movie pia mabadiliko yamekuwepo. Tuzungumze kwenye hili, kumekuwepo na mambo mengi sana. Tupitishe ili si tumalizane na wewe mpaka sasa hivi. Sasa mikakati ikoje hapa Kibaha na mkoa kwa ujumla?
Yeah. Yes, binafsi nitaizungumzia Kibaha kwa sababu kila siku waga nasemaga yajayo yanafurahisha. Yaani yajayo yanafurahisha kwa maana yanafurahisha kwa sababu ni mazuri. Leo hii Kibaha tumeandaa kitu kikubwa sana ambacho kinawahusu wasanii. Tuna usiku wa tuzo za wasanii. Na hivi ninavyoongea watu wameshaanza kutuma kazi kwa ajili ya siku hiyo maalum ya jambo hilo. Kwa hiyo yajayo yanafurahisha, tunakuja na usiku wa tuzo za wasanii. Kila msanii hatujamwacha hata mmoja, kila anajiona msanii basi tumemgusa katika nafasi yake. Na kuna kategori nyingi sana katika usiku huo wa tuzo. Kwa hiyo binafsi naona Kibaha imezidi kuamka.
Na hiyo itakuwa kwa mara ya kwanza.
Yes, ni kwa mara ya kwanza, sio Kibaha mpaka mkoa wa Pwani, mkoa kwa ujumla. Kwa maana ni kitu ambacho tunaenda kufanya kitu kikubwa na cha kihistoria mwezi wa 11. Kwa hiyo usiku wa tuzo unakuja. Aidha uwe msanii wa kuigiza, wasilisha kazi yako. Unagombea msanii bora wa kike, wa kiume, tuma kazi yako. Unaimba aidha bongo flava au singeli, tuma kazi yako. Yaani chochote unachokifanya wewe basi tuma mule. Ili
Neno la kumshauri sasa MC Jongo, kwa sababu tayari kashafanya project kubwa hii, una nini cha kumwambia na kumwasa pia?
jambo la kwanza ambalo namshauri, asivimbe baada ya kuona hili limekamilika na watu wameitika, asijione kwamba ameshamaliza. Safari bado ndio kwanza inaanza. Kwa kinachotakiwa azidi kukaza msuli, azidi kujishusha kwa watu, aendelee kumsapoti, umeona, azidi kufanya kazi na azidi kupambana sehemu tofauti tofauti. Mfano anapofanya kazi awe na utaratibu wa kufanya media tour ili aweze kujitangaza zaidi.
Mimi nikushukuru sana kwa muda wako
Asante sana, na nyinyi pia niwashukuru sana, maana kutoka mlikotoka hadi kufika hapa mna moyo wa kipekee sana, lakini mna mpango wa kuwatafutia kiwanja ndani ya hii Kibaha ili msiwe mnasumbuka sana.
ili tujenge
Yes.